يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Katika mada mzima ya familia tumebakisha takriban mambo manne ya kimsingi kuikamilisha hii mada kwa siku zilizobakia. Kwanza, ambao ndio tutayazungumzia leo, ni mshikamano wa familia. Pili ni alhuququ walwajibat, haki na majukumu katika familia. Tatu ni wadhaiful usra wa dauruha, nyadhifa zinazotarajiwa kutekelezwa na familia na role au dauri yake. Na mwisho tutamaliza katika masala ya changamoto na matatizo na matokeo yanayokabili familia. Tumezungumza kwamba mlango wa kuingilia katika familia ni milango miwili ya kimsingi, ni ndoa na kuzaa. Na nikagusia machache kuhusu ndoa na jinsi ya kutagua mwenzako ambao mtaunda familia, na pia nikazungumzia kuhusu masala ya kuzaa na mimba na umuhimu wa kuanza malezi ya ule kijana kabla hajapatikana. Ama akishakupatikana, nitakuja kuzungumza kwenye nyadhifa za familia, jinsi ya kumlea ule mtoto. Kwa nataka kuzungumza tu pale katika masala ya mimba. Kwa ufupi, watu wawili wanaotoka kwenye mazingira tofauti huamua wakaoana kwa sababu zao tofauti, kukapatikana familia. Baada ya kuoana wao watu wawili, kukapatikana na vijana, kukapatikana na Shemeji na wakwewa na mamezaa sijui na nani, kukapatikana na mashangazi na makhalati. Ukitahamaki wewe waiangalia timu ya watu takriban 20 au 30. Suala ni nini kitakachokuwaunganisha hawa watu? Kwa ibara nyingine fupi, jengo unapolijenga huwa ndani lina ziungo tofauti tofauti. Kuna bloki, kuna mtanga, kuna chuma, kuna kokoto, kuna mpaka mwisho. Lakini zitu zile zishikane, ziumane mpaka ziweze kuwa ni mshikamano wa jengo moya. Ni kitu gani kinachounganisha zile zitu? Lazima kuna kitu. Ni simiti ndio inaokuja kuteza dauri ya kuziunganisha. Bloki lilikuwa mbali, mtanga ukawa mbali, chuma kikawa mbali, zikaja zikashikanishwa mpaka zikawa kitu kimoja. Haya ni mifano ya kimada. Mbao, leo ukaliona kabati limesimama mbele yako, ambao ni mshikano wa zipande za mbao mbalimbali, lakini kumetumika glue na misumari au zifaya zingine zote, zikaja zikazishikanisha zile zibao kadhaa mpaka zikaunda kukawa mbele yako kuna muundo mmoja. Hivyo hivyo jamii na hivyo hivyo familia. Leo Sheikh Ali sasa hivi alikuwa akizungumza masala ya umoja katika nini. Leo tutakapokuja kuzungumza mathalan mshikano wa kijamii, huwa twataka tuzitafute zitu wataalamu wa kijamii waziita arrawabitul ijtimaiya, ziunganishi za kijamii. Uislamu umeweka zitu hizi, lengo lake ni kuishikanisha jamii. Mfano nitakwambia katika rawabitul ijtimaiya, wakati anapokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hadithi nyingine na mafundisho mengine kwamba katika haki za Waislamu kwa Waislamu ni wakiwa wagonjwa wafanye nini? Watembeleane. Zile ni katika rawabitul ijtimaiya, zinakuza umoja wa jamii. Katika haki tahadu tahabu, sema tahadu tahabu, peanani zawadi, mutafanya nini? Mutapendana. Na angalia, napenda sana murakizi hizi zitu huya zikatumiwa makosa. Mafahimu za Kiislamu zaweza kutumika badali ya kufaa zikadhuru kwa sababu ya implementation ya makosa. Tume hakunena gawanyani senti mutapendana. Hakuna rabita itakao kujengwa kwa maslaha nimekupa ndio unipende, hakuna hiyo. Hayo mahaba ya urongo. Mtume hakutumia neno hilo. Mtume ametumia neno hadia. Hadia ni neno latifa jiddan na lina maana mapana zaidi kuliko pesa, na lina maana mapana kuliko thamani ya kinachotolewa. Chaweza kuwa ni paramandi, thamani yake shilingi ngapi? Shilingi 2. Kikawa na dauri kuliko shilingi 1000. Tahadu, peanani hidaya, sisi huita hidaya. Haimaanishi Uislamu kwamba alakati za kijamii zijengwe kwenye misingi ya mada. Haa.
Kama leo ndo jamii zetu zinavyokwenda, maadamu wanipa leo hufaa, maadamu hunipi leo hufai tena. Sio hivi tahadu. Hizi ni katika rawabiti ijtimaia. Kuzikana Waislamu ni katika rawabitul ijtimaia. Kushirikiana katika furaha, kushirikiana katika nini? Misiba ni katika rawabitu ijtimaia. Ziko tele ambazo kuna zitabu zimetungwa makhsus kuhusu kueleza ziunganishi. Mimi hufasiri ziunganishi za kijamii. Sasa sisi wakati tukitaka kuja kujenga umoja katika jamii, ni lazima tuziangalie hizi rawabit ijtimaia zikoje, ziko hali gani? Kiziona zimezorota, zimepotea, ni tabu kuiamsha hiyo jamii. Toa muhadhara na aya mpaka uchoke. Watu kutembeleana, watu kuyuliana, watu kusaidiana. Taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianani. Zote hizi ni katika rawabiti ijtimaia. Sasa mimi sitaki kuzungumza kwenye mujtamaa leo. Familia pia ina zitu zinaitwa arrawabitul usariya. Ndio hii mada ninayokusudia, mshikamano wa nini? Wa familia. Leo waweza kukuta familia kubwa ambao mimi nimezungumza leo, kuwa na famili kubwa ni kuwa na nguvu. Qur'ani imetaja mifano kadha wa kadha katika aya kwamba watu walikuwa na nguvu kutegemea nini? Familia zao. Sawa mifano miovu na mifano mizuri. Ankana dha malin wa banin, kwamba yeye ana senti, ana na vijana wengi, yani ana na familia kubwa. Katika aya nyingine anamwambia ana aktharu minka, naye katika Suratul Kahfi ile ya wale watu wale, malan wa walada, sio? Yani mimi nina nguvu ya kiuchumi na na nguvu ya nini? Ya kifamilia. Niliwasomea mwanzo wa darasa katika neno rahat, walimwambia Nabii Allah Yaqubu tungelikuua. Nabii Allah Yaqub sijui ni Shuaib nani? Si Yaqub, kuna nabii mmoja tumemsoma, wakamwambia laula rahtuka, lau si familia yako. Kaya mambo yaweza kubadilika ikawa nzita za kifamilia, hatukugusi. Kwa hivyo ukubwa wa familia ni nguvu, na jamii hujengwa kwanza kujengwa kwenye nini? Familia. Sasa lakini utakuja kuziona leo familia kubwa, lakini hakuna familia dhaifu kama hizo, hakuna familia zenye matatizo kama hizo. Sababu nini? Sababu ni hizi tunazoziita arrawabitul usaria, ziunganishi za familia ni zipi? Na taban mara nyingi tukizungumza familia tunazungumza mara mume na mke, mara wazazi na vijana, mara tunapanua tunakwenda mpaka kwa mashangazi na makhalati. Mimi siwezi kuyataja mambo yote, maulama wametaja mambo mingi, nitayafupisha katika mambo 6 7 ya msingi ambayo tunaweza kuyaita ndiyo ziunganishi. Mshikamano wa familia unaweza kuwa una nguvu yakiangaliwa mambo haya. Kwanza, fahmul ahdaf. Na haya nitakuja kuzungumza kwa urefu sana wakati nitakapokuja kuzungumza matatizo ya familia, nitayarudia tena. Fahmul ahdaf. Mara nyingi watu wanaposhirikiana kufanya jambo ambao moja ni familia, Na yaweza kuwa ni mfano wa mambo mingi. Huanda kwa uzuri wakawa wingi, wakisikilia katikati ya safari hupungua wakapambanukana. Moja katika sababu ni nini? Ni ima hawakufahamiana katika malengo, ama wamekosana katika safari, kila mtu una malengo yake. Hili ni big problem. Hata ukiangalia leo organization zinazoanzishwa leo, sawa za kidini, sawa za kijamii, hata miungano ya kisiasa, tasikia leo mara Ruto uko na Uhuru, mara yana Ruto alikuwa uko na nani na Raila, kwa sababu watu huja pamoja, na maana ya kuja pamoja ni kuwa na ahdafun mushtaraka, malengo mamoya. Sasa mara nyingi iwapo kijana wa kiume amekwenda kuoa, ufahamu wake malengo ya kuoa ni haya, na iwapo kijana wa kike amekwenda kuolewa, ufahamu wake malengo ya kuolewa ni haya. Malengo yale yakaja yakafanya nini? Yakapishana, yasiumane. Bila shaka kuwa na mtazamo wa kudumu katika ile familia ntabu, hususan kuyapo kukaharibika kitu kidogo tu. Leo kuna watu wangapi alimuoa mwanamke kwa sababu ni mzuri, alipomalizika uzuri wake kumekuwa nzita tu kwenye ile nyumba. We kila siku wankulio kwenda kupatanisha, mara chakula hakikuviva, mara sijui nini, yale yote ya urongo. Kuna tatizo kwa sababu wewe hadafu yako ilikuwa ni urembo, na urembo umefanya nini? Umekwisha. Ni wangapi leo katika vijana wa kike anaolewa na mume kwa sababu ana senti? Siku Mwenyezi Mungu akimpiga bati akampa mtihani ule, mambo yakamwendea kombo, makazi yakamuharibikia. Si kwamba kumekosekana chakuliwa pale nyumbani, kiko cha kustiri hali, lakini imekuwa tena zile starehe alokuwa nazo, kila siku akibadilisha shuga, kila siku akibadilisha mshono, hayawezekani tena. Utaona kila siku wamkuliwa kwenye nyumba ile kwenda kupatanisha. Hii ni nini? Hii ni tatizo lake, ni kwamba hakuna ufahamu wa malengo na ushirikiano wa malengo katika kuunda ile taasisi. Na ndio utakuta katika kuoa na katika kijana wa kike kuolewa ni muhimu sana. Na ndio utakuta Uislamu, mimi sikuweza kuzungumza mambo yote, nimewambia ni ngumu sana kwenye ndoa. Uislamu wakataa kumuoa mtu hujamuona. Umetakiwa na baba, umetakiwa na mama. Uislamu umekataza mwanamume na mwanamke kuketi faragha, isipokuwa ikiwa kuna haja ya kuoana, wana haki ya kupoa, kukaa, kudiscuss, si kikao kimoya wala ziwili wala zitatu, katika mazingira ambayo yatalindwa hukumu za Kiislamu, na akiweko mtu mbali na wao awapa nafasi ya kuzungumza, lakini wasifanye kitu zaidi ya mazungumzo. Haya mambo sisi hatuya implement, tulipokuwa hatuyatumii yameetwa kutoka umagharibi kwa lugha zingine za boyfriend na nani na girlfriend. Sasa na au tupimane mambo, tuangaliane, twaweza kuoana ama Uislamu umewapa nafasi. Bali zaidi ya hapo, Uislamu umempa ruhusa mwanamume kumwangalia mwanamke baadhi ya ziungo ambao hazifai kuangaliwa, lakini zafaa amwangalie kiwa ana nia ya kumwoa. Wewe ndio kuoa shekh, usietewe kama nazi ndani ya makumbi, ukivunda nduguda ndani huna mambo. Hadithi ziko na madhhabi yote haya, si masala ya kwamba ati ya madhhabi fulani, haya madhhabi yote. Nye waweza kumfungua mtandio ukamwangalia nye sehemu fulani za mikono na maguu, ala ikhtilafi. Sasa Ikhtilafu ziko kwenye kuhadidi zile sehemu ambazo zaweza kuonekana. Nataka kumuona nyee zake zikoje, nataka kumuona maguu yake yako, nataka kumuona zitanga zake, nataka kumuona uso wake. Sheikh, ote mtu uve gloves na socks na jilbabu uone basi nimewekwa. Kumbusha mwaka jana nikisoma makala Saudia kwenye gazeti, mwanamume na amemwata mkewe, wameishi sijui miaka mingapi, wamezaa vijana wangapi, hayamuona mwili wake. Alikuwa kwenye ma internet mpaka kitendo wakifanya akivaa na shuga lake shanda. Na Uislamu huu sijui ni Uislamu ukoje? Makosa zitu kama hizi zingine watu watakafahamishwe. Wezi kuletea mtu shekhe, umempiga jilibabu kutoka chini mpaka juu, unaambia huyu ndo mkeo. Shekhe, hii nafsi pia nayo ina mambo yake na hayatakuua shekhe, kisha yatakwenda kufeli mbee. Sasa turudi, ni muhimu sana kijana wa kiume na wa kike wakati wataka kuoana wakae wazungumze, wafahamiane malengo yao ya kuoana nini. Na mingi ambao waweza wanasema kubadilishana mawazo, kila mmoja kumwangalia mwenzake anavyofikiri. Nilizungumza katika miaka iliyopita katika ndoa, katika masala ya talaka. Wataalamu wamekuja kusoma, wamesema kipindi kikubwa kinachotokea migongano ya kifamilia na talaka nyingi hutoka katika zipindi zingi. Cha kwanza ni ule mwaka wa kwanza wa kuoana, bali miezi mitatu ya kwanza ndio kipindi hatari katika ndoa. Wataalamu wazungumza mambo haya. Hakuna kipindi hatari katika ndoa kama ile miezi mitatu ya kwanza. Kwa nini asema? Asema ile ikimalizika zile nini mwanzo kuna ile wiki ya kwanza ya kuhadaana. Mimi yangu wiki ya kuhadaana, ile wiki ya maveli na ile sio reality ha? Ile sio reality. Na yo umetoka ndo kumpeka kwa mamangu, yo umeipamba nini, ile sio reality. Hata imalizike wiki sasa, kila mmoja ange jikoni, veonge wapi? Veonge kazini, ije sasa kila mmoja adhihiri vile alivyo, ndo utamuyua ni msafi au si msafi. Na yeye atakuyua wewe ni msafi. Ile zile za kwanza huwa usimamiwa, kuogeshwa, kuvishwa, kila kitu. Na kwamba umeifukiza, umepaka hina, sasa atakuwa hakuna tena mwenye kumwambia. Mimi na yeye sasa mumerudi kutoka kwenye honeymoon, shahrul asal, mumemaliza. Hapo ndipo mara nyingi huja mkagongana na reality, na watu wengi wasema ndoa huvundika hapo. Mwanamke huja akagundua kwamba sio tena, yakawa mambo ni mara huya zikadangana, ikapigwa kila kitu kikaenda zake. Hii miezi mitatu ya kwanza yategemea vile wewe utakavyo kuwa namna gani umezungumza na ule mwanamke. Lakini watu kama umeelewana, kila mtu ajua aenda wapi na atoka wapi na kwa nini nimeoa. Mimi sikuoa kwa leveli la siku ya kupamba, wala sikuoa kwa zile hina za siku za kwanza. Mambo huja mengine, mambo yatakuja mengine kabisa. Nukta ya pili. Kwa hivyo ni muhimu kuelewana katika malengo. Nukta ya pili ni shuyuul mawadda, watuambia kwamba nafsi ya Qur'an sio mawadda. Napenda sana munifuate katika maneno, kwa sababu ya maneno si yangu, mimi huyanukuu kutoka kwa wanazuoni. Shuyuu, kuna tofauti baina kuweko kitu na kutangaa kitu, kutangaa kikawa kimeenea. Shuyuu ina maana ya nini? Kuenea. Ukitaka familia iwe ni familia moto imeshikana, ni lazima kitu kinachoitwa mapenzi kienee, kiwe wazi kwa kila anaokiona.
Masala nakupenda. That's why Uislamu umekwambia haitoshi kuyaweka mahaba ndani ya moyo wako, mwambie mkeo mara kwa mara nakupenda. Haitoshi kuyaweka mahaba katika nafsi yako. Mwanamke, mwambie mumeo mara kwa mara nakupenda. Hayatoshi kuyaweka mahaba yako kwa vijana zako, yaoneshe, waambie watoto wako saa zote mimi nawapenda. Na hii ndiyo tofauti ya neno mawadda na neno mahaba. Rai kuzungumza katika baadhi ya harusi. Kwa nini Qur'ani haikunena wajaala bainakum mahabba? Imetumia neno mawadda, wajaala bainakum mawadda. Kwa nini? Wanena wanazuoni tofauti ya mahaba na mawadda. Mahaba ni hisia ya kimapenzi iliyoko ndani ya nafsi. Mawadda ni dhihirisho la hisia hizo inayoonekana katika zitendo. Aliulizwa nafikiri Imam Sadiq Manani, mal farqu baina almahabba wal mawadda? Akanena kal farqi baina alkhudu'i wal khushu'i. Ni kama tofauti baina ya neno khudhu. Khushu ni ile ya kinafsi, khudhu ni ile idhihirio katika zitendo zako. Yote ni kunyenyekea, lakini ikiwa iko ndani ya nafsi yaitwa khushu, ikitawanyika ikaonekana katika zitendo zako huitwa nini? Khudhu. Ndio Imam Ali katika baadhi ya riwaya alipita akamuona mtu huswali atezea ndevu zake. Atezea nini? Ndevu zake. Akaulizwa mvipi ule? Sikiza haya maneno, akanena lau khasha'a qalbu la khada'at jawarihu. Lau khasha'a qalbu la khada'at jawarihu, lau ungenyenyekea moyo wake basi zingenyenyekea nini? Ziungo zake. Angalia nisba ya khushui ameipeka kwenye moyo na nisba ya khudhui ameipeka kwenye nini? Kwenye ziungo. Kwa hivyo kwa nini kiungo chake kinachotezea ndevu hakikutulia? Asema kwa sababu moyo wake haukutulia. Lau khasha'a qalbuhu la khada'at jawarihuhu. Kwa hivyo mawadda ni madhihirisho, na Mungu hataki mahaba. Mungu hataka nini? Na ndio akatwambia qul in kuntum tuhibbuna Allaha fa ile tabiuni, yani oneshani mawadda, oneshani nini? Mawadda, fattabiuni, nataka niyaone hayo mahaba. Na ndio Bwana Mtume hakunena qul la as'alukum alayhi ajran illa almahabbata fil qurba, amenenaje? Illa almawaddata fil qurba. Kwa hivyo ahlul bait hawataki kupendwa kihisia, ahlul bait wataka kupendwa kizitendo katika kufuatwa. Illa almawaddata fil qurba, mahaba. Na hizi ni zitu pia zina upungufu katika maisha yetu kiasi kikubwa sana, na haswa kuna baadhi ya mila na dasturi zinazoingizwa kwa ima kwa ndia ya heshima, na kuna baadhi ya mambo yakafanywa kama hii ya kukosa adabu. Takuta leo baadhi ya nyumba lile joto la mahaba la malizikia ule mwaka mmoja tu wa kuoana, kisha uketiwa tu dharau dharau dharau, wata tu wata tu wata tu, mpaka nyumba ikawa baridi kama mai ya nini ya mtungini. Hiyo ni nyumba hatari, hiyo ni nyumba ndani hutokota, yaweza kulipuka wakati wowote. Said Muhammad Hussein Fadlullah, mmoja katika maulamai wakubwa wa Lebanon, amekufa miaka mitatu minne iliyopita. Ana kitabu akiita Taamulatun Fi alami almar'a au taamulatun haula almar'a, yani komenti tu wasema kama kupita pita tu. Amekuja kulizungumza suala la kimsingi yeye kwa msamiati ameliita arrataba. Asema katika matatizo makubwa yanaoifanya ndoa na familia ikatulia ikawa baridi na mpaka ikenda ikafifia ni kitu wanachokiita arrataba. Rataba ni kitu huchokesha hata kikawa kizuri. Ala wewe kila mmoja apitishe katika khatiri yake chakula ukipendacho wewe, kile best chakula ukipendacho. Kila mmoja ana chake. Kuna apendao hiki, kuna apendao biriani, kuna apendao kadhaa. Hala wewe jaribu, nenda nyumbani kwako umwambie mkeo kile chakula ukipendacho, kile katika list number 1, mwambie huu mwezi mzima wa Ramadhani nitaka magharibi ni hiko, baadako nini ni hiko, bembe ni hiko. Umalize siku 10 20, kama ukikisikia chakula hicho wewe harufu utakuwa utakutapika. Kutapika. Kwa sababu gani? Arataba. Bashuka tu hivyo hivyo tu hivyo hivyo tu. Kama ambao kwamba ni swala za asubuhi na dhuhuri hazibadiliki yani. Asubuhi ni raka 2, dhuhuri ni raka 4, alasiri ni raka 4, magharibi ni raka 3, isha ni raka 4. Hana ala tuli yani. Nyaka ngia kwenye ndoa, nyaka toka kama mswalio swala za yaumia. La, maneno haya yazungumza yeye, asema hata kubadilisha mwelekeo wa kitanda pia ni muhimu. Ayazungumza maneno haya kwenye kitabu chake. Hata pale chumbani yani. Basi ingawa hamuna uwezo nyinyi watu angaa kila baada ya miaka 5 6 kubadilisha fanicha nyingine, kama huko kwenye grupu hilo wewe wako wenye uwezo wao kila baada ya miaka hubadilisha, angalau hata kama makochi hayatolewi hubadilishwa kile kitambara kati wa kingine. Ikiwa huko kwenye grupu hilo kitanda kile kile kutoka zawajtuka mpaka siku ya talqini, haya sawa, lakini angalau kibadilishwa mwelekeo. Maneno haya yazungumza Said Muhammad Hussein Fadlullah. Kiangalia alikuwa ni badilisha, ukiingia pale chumbani uone kama chumba kimefanya nini, kimebadilika, sio kile kile paka kwa kiasi. Ukizinywa tawa iza kufunga mato ukafunga kitambara, utaingia chumbani wewe kila kitu kiko wapi? La haula wala quwwata illa billah. Ni matatizo haya, kwa sababu mwanadamu huchoshwa na hilo kwa hilo. Hata wale wapinga ukiyama, kama makumbuka nimezungumza kwenye darsa ya kiyama, katika tatizo kubwa walolitoa nena tabia ya mwanadamu huchoshwa. Mpe hurul aini 100 ikiwa ni hao hao, atafika wakati nyaka 100 khalidina fiha, nyaka 100 peponi, wetu wa maapple yatamchokesha pia, atataka kuchange. Kuna mmoja katika kuikosoa pepo asema katika matatizo makubwa yaliyoko peponi ni arrataba. Wafikirisha khalidina fiha nyaka alfu, ukiamka asubuhi umetoa maapple, kiango ni hayo hayo, ni hiyo hiyo mto ni hono hono, tachoka. Toba nimeijibu kule hii swali ya kwamba huyu amefahamu makosha. Mwenyezi Mungu ametuambia ile ni mifano tu, wala kumfiha. Wewe ukiamka wataka kipi utapoa. Wala kumfiha ma tashtahi anfusukum wala kumfiha ma tad'un. Mungu asema hizi nilozitaja ni kuwaonesha yale mazingira, lakini wewe ukiwa hutaki hizi, ukiamka asubuhi umenena wataka kingine utapoa. Mungu anasema kitamanicho nafsi zenu, kile kitakacho, isipokuwa kitu kimoja tu. Huwezi kunena nataka kuwa Mungu, sababu Mungu ni mmoja. Kitamanicho tashtahi anfusukum. Na pia Mungu asema ulimwengu wa imagination ni mkubwa kuliko ulimwengu wa reality. Sio? Leo yaliyoko mawazoni mwako na yaliyoko hakika nde, ukiyapima mengi yapi unayoyawaza na yanayofanyika kihakika, mengi yapi ni unayoyawaza. Kwa hivyo wanasema wanazuoni, alamul khayali awsa'u min alamil waqi'. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia alamul janna awsa'u min alamil khayal.
Ulimwengu wa pepo ni mpana kuliko ulimwengu wa mawazo yako. Hata mawazo yako yakawaza vipi, haufikii mambo yaliyoko peponi. Subhanallah. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun, alamul waqi' hiyo. Kilichoonekana na ito kiko, kilosikiwa na sikio kiko, hakuna. Pepo ni kubwa kuliko waqi. Kisha nena wala khatara fi qalbi bashar, haijapita hata kwenye mawazo ya mtu. Yani ni mkubwa sasa kuliko alamul khayal. Pepo hiyo. Wa jannatin, Mungu asemaje? Wa jannatin ardhuha ardhu samawati wal ardh, na pepo ukubwa wake ni ukubwa wa mbingu zote na ardhi. Hii ardhi yote tunaoishi mamilioni yaweza kuwa haifikii 10% au 5% ya pepo. Sababu ukiwa kwenye Qur'ani kuzungumzwa mbingu si zile rangi ya buluu. Mbingu ni ulimwengu. Hunu ni ulimwengu unayua na ardhi yake na nini, sio? Kuna na wapili, kuna na watatu, kuna na wanne, kuna na watano. Pepo hushinda ni ulimwengu zote hizo saba na hiyo ardhi yenu. Subhanallah azza wa jalla. Turudi katika mada yetu, mahaba. Nguzo muhimu isambazwe. Na mimi sizungumzi mahaba ya mume na mke peke yake hapa, nazungumza mahaba ya familia mzima. Jifundisheni kulea watoto kwa chombo cha mahaba kuliko kwa chombo cha kutisha. Wengi katika sisi tuna tabia ya kulea zaidi kutumia silaha ya hofu, kwa sababu ni asra, na taiji zake ni nini? Ni saria, ni haraka. Lakini kama zinavyokuwa haraka na taiji zake, na utendakazi wake pia wamalizika na matokeo mabaya. Nitakuja kuzungumza familia zinaolea namna hii baada ya nukta hii, matokeo uwaje yule mtoto. Lakini mtoto mlee kwa mapenzi, hata waweza kumpanish kwa mapenzi. Na usifikiri hayaingii kwa kijana. Sowezeshe kijana chako akikosea, muoneshe kwamba mimi leo nimeudhika pia na umenitia doa kwenye mapenzi yangu. Basi mdhihirishie tu hiyo hisia. Utamuona ule kijana ataignore, mara utamuona hukuzunguka. Lakini ni lazima uwe hodari kuzifahamu language zake. Hatakuja kukwambia samahani moyo kwa moyo, lakini waweza kumuona mara ataona kutoka kidude chake akuetee, mara atajaribu kukutegemea, ataka kukulalia, mara naye atakuwa hula, atakuwa kukulisha. Zile zote ni katika uhodari wa kuyea, ni signs ataka uwe waziona zile. Ni maana ajaribu, hawezi kuishi bila ya mapenzi yako, akuonesha mimi si kitu bila ya mapenzi yako. Na arudi katika himaya na kutufu alkaaba ya moyo wa babake, ataka umrudishe tena, umfinike ile mawaddatan wa rahma. Na wewe uwe mwepesi kuokota hizo signal na kuzipokea, usiziignore, kwa sababu ukiziignore utamuonesha pia ni matatizo. Mfahamishe kwamba kama alivyoyaona mapenzi ni muhimu akarudi nyuma, kwamba mapenzi haya ni makubwa kuliko kosa lake, yaweza kumkubali wakati wowote. Usilifanye kosa lake ni kubwa kuliko mapenzi yako. Muoneshe kwamba mapenzi yako ni makubwa kuliko kosa lake. Arudi katika himaya, na utakuya kuona athari kubwa ya zetu kama hizi, na haswa kwa vijana wa kike. Vijana wanaume kidogo katika kujieleza kihisia wako wagumu sana.
Lakini kwa mtu ambao Mwenyezi Mungu amemruzuku vijana wa kike, aangalie tofauti ya malezi ya kihisia, waangalie watoto wa kike wanavyokuwa haraka kuja kimapenzi. Mmoja alimuona Mtume humbusu kijana, akashangaza, wewe wabusu kijana? Muuliza Mtume, wambusu kijana? Akamwambia, ya wewe wana huwabusu? Akamwambia, wallahi Mungu hakutoa, hakupa rahma kwenye moyo wako wewe. Hatari yani. Kuna baadhi ya wazazi shekhe, vijana hawa wakurubi simba, kwa maana ya simba yani mwituni, si malezi yale. Mpe nafasi kijana, na wala usinene atakosa adabu. Hakosi adabu. Mwate akupande paka kwenye kitwa, wakati wa kupanda kwenye kitwa mwate, wakati wa seriousness mwambie. Wakati wa kuteza nao mpe nafasi afanye atakalo. Na muna kielelezo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Hassan na Imam Hussein ilikuwa maungo ya Bwana Mtume, wakiyafanya ni kipando chao, wakimfanya ni farasi. Na Mtume akipiga maondo, piga maondo, babu umeingia nyumbani upigishwa maondo, jana nataka kupanda punda. Akipigishwa maondo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakia wakimturia na akiwaatia maungo wakiyafanya vile watakavyo. Kwa ule umri mdogo mara nyingine walikuwa hawatofautishi huyo amepiga maondo tumpande ama huko kwenye swala, wakenda wakimuona uswali wao maadamu ameketi ne sijida, bali kimrukia wakimpanda yu, na hakuwarukia hata siku moja kwamba mimi uswali hamunioni. Hadithi maarufu imepokewa katika zitabu, masahaba wanena tumeswali jamaa na Mtumi, mara amesujudu hainuki tena. Mawazo tupita sisi, tainuka sasa, tainuka sasa, tainuka sasa. Wengine wanena sio amefanya Bukhari, sio amefanya kadhaa, kila mmoja asema mawazo yatupita. Baada ya muda akainuka, tukamuuliza ya Rasulullah, mbona ulichelewa? Akanena naam, wayuku wangu wawili walikuwa kwa yula maungo yangu, sikutaka kuwaudhi, kuwaharibia raha yao. Sasa hadithi, wayukua wangu wawili walikuweko juu ya nini? Ya maungo yangu. Kwa hivyo libidi sijida niifanye ndefu, sikutaka kuwaudhi, nikawangoja mpaka wakamaliza hamu yao, wakafanya nini? Wakashuka. Hakuna kitu wazee, na mimi ni mmoja wenu nyinyi, tahadhari sana. Hata kijana akifanya kosa usimrukie, usimrukie, msonge, muadress kama mtu mzima, mwambie hapa ulivyofanya ni makosa. Sisi tuna tabia kijana pap ameshika kitu kwa katakata yowe pale nyumbani, hata ule kijana kushtuka, wewe mtu mzima waweza pia kuruka ukauyoe. Ile shoko itakao kumpata ule kijana kwenye nafsi yake waweza kumuharibia mustakbali wake, aweza kukosa ushujaa ule kila mahala, hawezi tena kutoka mbele ya watu. Ushammaliza psychological. Na sana sasa wanawake, huyo akamtakasia yowe, upige yowe, usipige yowe, ashakishika nini? Kisu. Kimbia tu taratibu, nenda mshike, mwambie baba, hichi kisu usifanye nini? Mpokonye, kisha keti msomee buku lake. Lakini ile mambo ya kurukia mabaya sana, ya athiri irtijajat, ya athiri paka mentality ya kijana. Bongo la tingisika kiasi fulani, na bongo lake likalenana, halijakita, halijatulia, aweza kumwathiri mpaka uwezo wake wa ufahamu. Kumrukia ovyo. Penda vijana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya hadithi wasema asalisha, mara jamaa uona Allahu akbar, sami Allahu liman hamida Allah, upige spidi. Kunani ya Rasulullah, yo si kawaida yako, yo swala iko mbio kweli yo, kama zile za magharibi za kufuturu siku hizi. Na mimi maoni yangu waambia ni sunna kuswali kabla huyafungua Madhini kiwa waweza, maraji wamenena hiyo, kiwa waweza. Kama huwezi, afadhali futuru swali kisawa sawa, kisha usiende kupiga Allahu Akbar, sema Allahu liman hamida, Allahu Akbar nini? Wataka kuswali sana kabla ya nini? Ya kufungua madhini, ukakosa thawabu mpaka za swala. Afadhali ukiona wewe ni katika wale madhaifu, tumbo lako haliwezi, kwanza tia kisha swali kisawa sawa, bil khudhu'i wal khushu'i. Sijui tumeelewana vizuri. Sasa uonekana upija mbio. Akamuuliza, ya Rasulullah, mbona umetupeka mbio? Asema, nilipokuwa naswalisha nimesikia sauti ya kijana mtoto hulia, na nina hakika mamake uko nyuma waswali jamaa. Sasa ni hadithi. Na nina hakika mamake alikuwa uko nyuma huswali jamaa. Sikuweza kuvumilia kukisikia kilio. Hali kwamba ameumia kijana. Kijana kulia ni kawaida, hulia tu mamake amtaka mamake, wala hakuwa mgonjwa. Asema tu ya Rasulullah, siwezi. Ilikuwa ile rahma alokuwa nayo Bwana Mtume katika moyo wake, sema siwezi kumsikia kijana anavulia amtamani mamake, nimcheleweshe huku kwenye swala. Alipokuwa akiingia nyumbani, nyumba zake alikuwa si mbali na kwa Nana Fatima, akisikia sauti ya Hussein hulia, alikitoka akaenda mpaka akigonga mlango kwa Fatima, akimwambia askitihi, askitihi, hakifanya vyovyote anyamaze, siwezi kusikia sauti ya Hussein akilia, siwezi kusikia sauti ya Hussein akilia. Sasa utaona yale mahaba ambayo yaweza kujenga familia hayamaliziki. Hakuna mbegu muhimu waweza kuizika katika moyo wa mwenzako, mkeo ama mke kwa mumeo, ama vijana kwa wazazi wao, ama wazazi kwa vijana zao, kama kutia mbegu ya mahaba ya kwanza katika familia. Kila mtu ahisi pale ndani ya familia kwamba hii ni famili yapekeshwa na kitu kinachoitwa nini? Mapenzi. Na sitaki kuwarefushia sana, wakati umekwisha. Hata wakati ukimpunish kijana chako na imefika kwenye kiwango umeona kuna dharura ya kumpiga, kipigo kinachokubalika na sharia, basi mpige kwa hisia ya mapenzi na ataifahamu. Sione hivi, sisi sote tulikuwa vijana, wewe walikumbuka kofi la mamako, lakini huliangalii kwa uadui. Hala likumbuke kofi la mtu mwingine mpaka yo una chuki na yeye, kwa sababu lilikikungia lile kofi la kuwasha, lakini wewe walihisi hili ni kofi la nini? La mahaba. Na kuna tofauti wakati unapomuona mzazi akupija kwa kudhulumu, ahisi kijana kwamba wewe umempiga na umemdhulumu, na hawezi kujieleza, lakini yaweza kutokea reaction yoyote atakapokukua, na zile zabaki kwenye sehemu wanaiita mantiqa la shuuria. Katika bongo la mwanadamu wana saikolojia wagawanya, kuna maeneo mawili, kuna hisia ambazo wewe mwenyewe wazihisi, kuna na hisia hata wewe mwenyewe huzikumbuki tena, zaendelea kukupeka wewe, we hujui. Na hizi ni hatari sana, na Qur'ani imeashiria hizi, yukhadi'una Allaha wa rasulahu wama yakhda'una, kisha aya yamalizaje? Walakin la yash'urun. Ndio wana saikolojia ya Kiarabu waita almantiqa la shu'uriya, almantiqa la shu'uriya. Qur'ani tuambie walakin la yash'urun, wao hudanganya lakini hawajui kamwe kama wao fanya nini, hudanganya. Hatari zitu kama hizi zabaki kwa kijana kwenye akili yake. Kuna suala fupi nimetumiwa, kesho nitaendelea. Wewe aliuliza ustadhi, je, kuna faida yoyote kusoma Qur'ani ikiwa huelewi kitu? Naam, ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukisome kitabu chake na akatwambia kukisoma ni ibada, mbali na kukifahamu ama kutokifahamu.
Mujarrad wa kusoma tu ukasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ni ibada wafanya, wapata thawabu. Sawa uelewe neno bismillahi la maanisha nini au usielewe. Naam, ni tofauti kwa anayesoma akaelewa na anayesoma asielewe kithawabu bila shaka, lakini wote wapata thawabu. Kama pia aelewao sio daraja kubwa, ni tofauti anayesoma akaelewa akatekeleza yale anayo yasoma na anayesoma akaelewa asifanye nini? Asitekeleze. Lakini Qur'ani ni kitabu kinatakikana kisomwe na Mchina na nini na kila mtu, na sunna na thawabu kukisoma kwa Kiarabu. Napenda sana, kuna fikra za jaribu kusambazwa sasa hivi. Kusoma si kusoma translation. Soma translation wakati tu wasoma wewe mwenyewe wataka kufahamu. Huwezi kusoma Qur'ani Kiswahili ukasema wewe ni ibada. Si ibada. Ibada ni kuisoma namna alivyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kuisoma Kizungu wala kuisoma Kiswahili wala Kichina wala Kifaransa. Lazima isomwe Kiarabu alivyoiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo yamekuwa marefu, ningewaambia falsafa yake ilomfanya Mkristo akasilimu. Kesho inshallah tawaambia kwa nini hii tukasisitizwa sana hata ambao sio Arabu tuisome Qur'ani. Kesho inshallah tawaambia hichi kitu. Leo ndio usiku wa kupambukia 23 ndio tutakuwa tutaendelea na ihya yetu ya Lailatul Qadri kama kawaida, saa 4 kamili kwa tuanza